Mama Dangote ametoa povu zito sana kwa Shilole. Unafahamu wiki hii Wasafi walikuwa na press conference ambapo kupitia press hii ilikuwa ni kuzungumza kuhusiana na uzinduzi wa album ya Mbosso Definition of Love ambao unaenda kufanyika pale Mlimani City tarehe 20 ya mwezi huu wa tatu. Sasa baada ya press kumalizika, Shilole akawa ameingia pale Hayati na mrembo amejazia kweli kweli huyu dada kutokea Ufaransa, Paris, na akasema kwamba huyu mrembo ni shabiki mkubwa wa Diamond Platnumz. Alikuja pale Shishi Food na akaongea na Shilole kwamba yeye anamkubali sana Diamond, atafurahi pengine akipata nafasi ya kuonana naye ama kukutana naye, wakapiga tu hata picha na vitu vingine kama hivyo. Sasa Shilole baada ya kumpokea huyu mgeni akaona isiwe tabu, kwa nini pengine asimsaidie kumpeleka akamkutanisha na Diamond, ukizingatia kwamba Diamond ni kama mdogo wake, mshikaji wake na vitu vingine kama hivyo, bila kufahamu kwamba kitu kama hiki pengine wanaweza wakakichukulia kwa namna moja ama nyingine kiutofauti zaidi, na ndio hicho ambacho kimetokea. Sasa baada ya tukio hili kukamilika, kwa maana ya Shilole kumpeleka pale mrembo huyu kumkutanisha na Diamond, Mama Dangote amekuja kwenye akaunti yake ya Instagram na kuandika ujumbe mzito sana. Ameandika, kama mzazi hakuna anayefurahia kuona mwanaye analetewa mwanamke ovyo ovyo bila kuzingatia staha ya mtu kama mtu au imani zetu. Ukizingatia huyo mtu kashatangaza hadi pesa ili apige picha na mwanangu, ila kwa kuwa tunajua nia yake ni ovu, hatukumpa nafasi hiyo. Mwanangu ni tafsiri halisi ya jamii ama kioo cha jamii yenye nidhamu tofauti na alivyo au ulivyomchukulia Shilole. Usirudie tena, na sio maisha ya kuchukuliana poa watu wakiwa kazini. Hakuna msanii anayekubali kila mtu anayesema ni shabiki yake kirahisi rahisi. Sisi ni wazoefu wa kushuhudia mashabiki, ila sio huyo wa aina hiyo ya shabiki. Sijapenda Shilole ulichokifanya. Hashtag zingatia file. Hii ni posti ambayo ina comments zaidi ya 1493. Sasa tukufahamishe kile ambacho kimetokea pale jana baada ya press kumalizika, kwa maana ya Diamond akiwa na uongozi wake, alikuwepo Zuchu, wasanii wake Zuchu, Rayvanny, Mbosso mwenyewe, Queen Darleen pamoja na viongozi wao Babu Tale na Mkubwa Fella. Press ilivyomalizika wakaamua kuondoka. Ile wanaamua kuondoka, Shilole naye akatia team pale akiwa na huyu mrembo. Na baada ya kufika pale akaeleza tu watu wote wakawa wanasikia pale kwamba Diamond huyu ni shabiki yako kutoka Paris, Ufaransa, alikuja pale Shishi Food akasema kwamba anakukubali na nini. So nikasema kwa nini nisimlete kwako nimkutanishe na vitu vingine kama hivyo. Na wakapata hiyo nafasi kidogo ya kupiga picha, ingawa ilikuwa ni sekunde chache sana. Lakini kama ulinotice wakati Shilole anazungumza vitu kama hivi kwenye hiyo video, angalia vizuri. Babu Tale kama kuna namna alimwangalia Diamond akampiga jicho hivi, kuna maneno sijui alimwambia na nini, labda alikuwa anampa angalizo asiruhusu pengine huyu dada akamsogelea kiukaribu hivyo. Na ndio maana hata ukiangalia hiyo picha Diamond hajashoboka sana kumsogelea kama shabiki sijui na nini, kama ambavyo pengine amekuwa akifanya kwa mashabiki zake wengine anaokutana nao, kuonesha ile furaha kwamba okay sawa, njoo tupige picha na vitu vingine kama hivyo. Zilikuwa ni sekunde chache tu baada ya hapo wakaondoka, na Shilole akawa amebaki anaita Diamond, Diamond na zawadi yako sijui na vitu vingine kama hivyo, lakini hawakumsikiliza, wakaamua kuondoka. So uongozi wa Diamond naona pengine waliliona hilo mapema sana, wakaamua kuchukua tahadhari ya kuto kumruhusu ushabiki kusogea karibu na vitu vingine kama hivyo. Jana tumeshuhudia ile tukio na tulikuwa tuna discuss baada ya kurudi hapa. Maybe mimi ni miongoni mwa watu ambao hatujawa surprised kwa hiki ambacho Mama Dangote amekiandika, kwa sababu kiukweli alichokifanya Shilole jana niliangalia nikasema kweli mbona Babu Tale ka react hivi? Nikaelewa pengine uongozi wa Diamond haujapenda kitu kama kile. Tuliongea mengi sana. Unaonaje hiki ambacho ameandika Mama Dangote sasa kuhusiana na issue nzima?
Kwanza tunafahamu kwamba yeye ni mama, ni mtu ambaye amekuwa akimsupport sana mwanaye kuanzia anaanza mziki mpaka hapa, umeona amekuwa naye bega kwa bega. Kwa hiyo ni mtu ambaye amekuwa akiangalia njia za mwanaye na anapenda kuona mwanaye akifanikiwa katika njia sahihi. Na ukisoma ujumbe wake anasema kabisa kwamba hapo kuna aina ya mashabiki ambao wao wanawajua, umeona, kwa sababu wameanza mziki muda mrefu, wametembea sehemu mbalimbali, ameona mashabiki wengi, na kumbe wao wanaelewa kabisa shabiki akija kwa njia hii basi ni shabiki ambaye pengine yuko na nia nzuri, lakini pia kuna wengine wanakuja kwa njia ambazo kiukweli wao pia wanakuwa na wasiwasi kwamba huyu hapana, hawezi kuwa shabiki ambaye pengine nia yake ni njema. So yule mrembo ambaye ametoka Ufaransa, jinsi ambavyo walivyokuja wao wenyewe pia walishaona kwamba hapana, hakuna shabiki wa namna hii, kwa hiyo lazima kuwe na mipaka kidogo. Lakini pia ambacho amekifanya Shilole, nafikiri hata Mama Dangote na uongozi mzima wa WCB wameona kulele kwamba mtu kumjua sana, umechukulia kwamba unanimudu sana, pengine tumezoeana sana au umenizoea sana. Na ukisoma hapo anasema kwamba ile kumzoea sana mtu akiwa kazini au kujuana sana hasa mtu akiwa kazini inabidi pia ifanyeje, ipunguzwe. Kwa hiyo hata kwa Diamond naelewa ni msanii mkubwa sana, unaona ni mtu ambaye ana fan base kubwa, hata kama pengine labda walivyoona wao unanimudu, tumezoeana, ni mtu na dada yake tunaitana hivi, lakini kuna baadhi ya mazingira basi mipaka iwepo. Nafikiri wao waliona kabisa sio sawa kwa Shilole kufanya vile, japo tumezoeana, lakini kuna mipaka lazima iwepo kwenye kazi. Ndio maana pia Mama Dangote amezungumza hapo ile kupunguza kuzoeana sana hasa kwenye kazi, watu wakiwa kazini, hebu punguza mazoea. Lakini ukimwangalia Babu Tale pia unajua ndio kazi ya kiongozi, umeona, ndio kazi ya kiongozi, na ni kwa muda mrefu sana Tale amekuwa akimuongoza Mondi kwa asilimia kubwa kwenye njia nyingi sana. Ni mtu ambaye anamsimamia msanii wake, ile ni brand kubwa sana. Umeona, isije ikachafuka, isije ikaharibika, isije ikashuka, ndio maana ya manager. Kwa hiyo jana pia alisimama kidete mbele pale, yani yeye yuko katikati, Mondi yuko nyuma, Shilole yuko mbele, yupo katikati, anasimamia na akamwambia Shilole, fanya haraka tuondoke. Umeona, fanya haraka tufanyeje? Tuondoke. Walikuwa yani kwamba haya mlete tuongee tu hivyo, yani walikuwa kabisa hawajaridhia kumpokea huyu mrembo. Kwa hiyo pia nafikiri jinsi ambavyo amekuja kutoka Ufaransa, wao wameona kabisa hapana, hii haiwezi kuwa sawa, na hata mkono pia hakumpa Mondi. Umeona, yani ni mtu ambaye kuwa vipi tena, yani pia mwenyewe haikumuingia sana. Nafikiri labda kwa sababu ya hili ambalo ameandika Mama Dangote, nahisi pia Shishi anaweza kaona kwamba hapana, pengine sikufanya sawa, wakayazungumza, maana ametumia nafasi ya umama, wote ni wanaye wale, Shilole ni mwanae, Diamond ni mwanae, kumkanya Shilole kwamba sio sawa na hajapenda. Kwa hiyo naona kabisa labda anaweza Shishi akatumia nafasi kuomba msamaha kwa mama, bwana mama nisamee, labda sikutegemea kama ingekuwa vile ambavyo pengine nimefanya. Kwa hiyo kuna wakati pia baadhi ya maamuzi inabidi uwe makini au ufikirie mara mbili kabla ya kufanya, kwamba nafanya hivi, je, upande wa pili watapokeaje? Kwa hiyo wao wameona kabisa huyu shabiki si shabiki ambaye yupo na nia njema au nia salama. Yeah.
Sawa, sasa baada ya Mama Dangote kuandika hivyo, comments zimekuwa ni nyingi sana. Kuna huyu anaitwa Lulu Nation ameandika, Shishi amekosea sana. Kwa stage aliyofikia Diamond Platnumz sio mtu wa kuletewa hovyo hovyo, kisa tu ana ukaribu na Diamond. Kwa hiyo kila anayetaka picha na Diamond lazima ampeleke. Watu wengine wanatumwa Nasibu kuwa makini. Huyu anaitwa Dalali Kiongozi ameandika, pia vile vile huwezi jua huyo dada hiyo picha ana lengo nayo gani. Kama anaenda kuweka huko kwao kwenye Forever Living ili apate watu kwenye biashara yake itakuwaje? Huyu anaitwa Yusta Filipo ameandika, mami labda utani tu wa Shishi Mafudi, sidhani kama alimaanisha hilo. Nexon_TZ ameandika, mama kwani unampangia Diamond hadi watu wa kuonana nao? Simba wa Morogoro ameandika, huyo shabiki itakuwa amekuja kuiba nyota ya Simba, ndio maana Simba alihisi mapema akaacha kumpa mkono na wala hajamshobokea. Da, we Shishi wewe, sio kila shabiki ni mzuri. Yaani mtu litoke Ufaransa liache kupiga picha na Pogba aje tu TZ kupiga picha na Chibu. Ka tafuteni njia nyingine ya kumshusha Simba, ila sio mbinu zenu za kishamba kama hizo. Big up sana mama wa taifa. Kivuruge namba 1 ameandika, chawa kibonge kaumbuliwa huyu. Si anasemaga Zari ndo anayefaa kuolewa na Nasibu, imekuwaje tena nampeleka Mfaransa? Asante Final Say kwa kumuonya hadharani mishavu ile. Huyu anaitwa Junaid Othman ameandika, hatari kwa kweli, kila mwanamke anatupiwa Mondi. Bisandra pole, ndio dunia ilivyo. Comments ni nyingi kiukweli hapa, nitasoma chache tu za mwisho. Bosco Marita ameandika, Nasibu Abduli si mtoto tena wa kulelewa au kuchaguliwa mke, hapaswi kuambiwa wa kuoa au kuzungumziwa in public kwa masuala haya, ila wewe kumuelekeza ni busara sana, ila kama familia mna taratibu zenu na nyinyi ndio mnajua kinachofuata hapo, tunawapa jicho. Huyu anaitwa Vanessa Simpson ameandika, sikupenda kile kitendo. Pia unafikiria Mondi kawa kipofu ajui kujitafutia demu, aletewe kusema. Sijui Sava anamaanisha nini. Anyway, kwa hiyo ni comments nyingi sana ambazo zimewekwa hapa baada ya Mama Dangote kuandika kitu kama hiki. Umeshaelewa tukio zima, ulishuhudia zile video jana. Tunataka kuona mtazamo wako. Unazungumziaje hii hapo kwenye sehemu ya comments, alafu subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.